Baba, many Kenyans laugh when they remember some of the stories they grew up hearing. Some Kikuyu parents discouraged children from eating in Luo homes because they feared their children will develop a taste for fish.
Si ni ya pili hiyo ingine.
Today, fish is enjoyed across Kenya, and some of the children consumers are communities that once avoided it. What does this tell you about culture, fear, and how society evolves? Karibuni tena, ladies and gentlemen, to another good episode of the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa. This is the only show that is a safe space for men. And today I am not alone. I'm joined by my ugly version.
Enea Bolingo, unajua cheka nini?
Unacheka nini mzae?
Tukiwa Buru, kuna jamaa neighbor alipigwa na mamake sababu amekula samaki.
Ala?
Mother alimtandika.
Kisa na maana juu amekula samaki.
Ni Wasapere amekula samaki ya Wajaluo.
So hii kitu ilikuwa serious.
Ah, ilikuwa serious. Yaani mpaka saa hii siku ile tulikuwa na shoot pale Kikuyu pale Nderi. Yaani naona Wakikuyu wanabuy omena kwa bag.
Sasa siku hizi hao ndio wameiva.
Hao ndio wamekula omena.
Mi kama pedi wangu wa nini? Pedi wangu wa omena ni msapere, by the way.
Zinamwambia, yani nilishangaa. Na unajua huko kwetu we don't eat much omena, eh?
Yes, yeah, true.
Omena ni siku hizi watu wakula fish fish.
Fish ni watu wanakula sana.
Omena ni kwa watu maskini. But unafaa kula tilapia.
Huyu mzee anakuja sala waze.
No, unafaa kula tilapia nini unajua? Hata sisi hapa Nairobi ndio tulikuwa tunagawa fish. Ushago unapata fish moja according to your size. Unajua mimi natoka huko port. So kama wewe ni mkubwa kama wewe unapata ile tilapia kubwa because ukikuwa kaka JR unapata kwa fish kadogo kaka tadpole.
Kafulu.
Kafulu hapo unapata fish lakini full, you eat a whole.
Kafulu kakitu kadogo tu hivi.
So hiyo tradition imenishangaza. Lakini unaona mpaka siku hizi hiyo watu wame mix cultures, zime mix.
Tukiange. Yeah.
Zamani unajua ulikuwa unasema ule ni Msapere because unaona na miguu sijui zinakaaje sijui. Siku hizi huwezi jua Msapere ni nani.
Siku hizo huwezi jua, by the way.
Huwezi jua Mluya ni nani.
Juu kitambo tulikuwa tunaangalia geuka jezi namba.
Huwezi geuka
Siku hizi sasa jezi hata inatupoteza zaidi.
inapoteza. So I think culture imechange. I think culture imechange.
So wewe, what beliefs changed your parenting in the past? What beliefs do you think really shaped parenting in the past?
I think parenting in the past ile kitu ilikuwa inasaidia ni tulikuwa na neighbors.
Yeah. Huh?
Budako alikuwa ategemea neighbors pia. Asipokuona neighbor amekuona. Unajua, as a kid you used to belong to the society.
To the society, yeah.
That's why anyone could discipline you.
Yeah.
Anyone could come and visit you. Ilikuwa nikipeleka watu wangu shule na mko shule moja, I can also come and pick you, lakini siitishi babako do.
Nini? Uitishe mzae nini pesa ya transport.
Pesa ya transport, unaona? Siku hizi utaona, oh, let's carpool, nipatie pia pesa ya mafuta, unaona?
Wake up ule ya mafuta juu nachukua mtoto mpaka wako.
Wewe unachukua mpaka mtoto wako, unaona? Which is very wrong because kama wewe mimi mpelekanga mtoto shule pale na huyu ni best yake na mimi ndo nina gari, ni mbona niitishe huyu baba na space iko hapo
Na space iko hapo hivyo, si ati space ita nini imekulika ama ni nini. Kuna space bado iko hapo hivyo.
Kuna space iko hapo ya.
So what cultural myth did you grow up hearing? Umeongelea story ya samaki hapo, ni myth gani zingine uli grow up ukisikia?
Kulikuwa hizo samaki, kulikuwa na hiyo myth ya kuwa ati Wakikuyu ni wezi, unajua? Tulikuwa tunajua hizo vitu, tulikuwa tunajua kulikuwa na myth kuwa Wakisii ni manight runners, unajua?
Nilikuwa nasikia ngati Wajaluo ni wachopi sababu wanakulanga kichwa ya samaki.
Wanakula kichwa samaki. Kulikuwa na hizo vitu, ulikuwa unaambiwa ukule kichwa ya samaki ndio ukue mchopi.
Ukwe mchopi. We una feel hizo myths zilikuwa zinawa protect ama zilikuwa zinawa limit?
I think zilikuwa zina protect na pia kulimit.
Okay, how? You just give us the difference between.
Kuna myth kama hiyo ya kusema usiku utapata night runners, ilikuwa na kuprotect, unajua? Ilikuwa kitu kama kukula food. Wajaluo walikuwa kula food sana, and that's why ulikuwa unapata they are mostly
Yeah.
Energetic.
Sportsmen.
Yes, yeah.
Unaona? That's why unaona ball ilikuwa ni ngumu sana kupata Msapere anacheza ball.
Yeah, true.
Ilikuwa either Mjaluo ama ni Mluya, unaona?
Ama Mluya.
So hizo culture zilikuwa hivyo ya.
Kienda sana na Wakisii.
Ni kama acting. Most of the actors ni Waluya na Wajaluo.
Yeah, true.
Unajua, because of the ile culture yetu ya kudance na hizo storytelling. You'll find most of the actors ni Wajaluo, Waluya. These other guys wameanza kuact juzi juzi because to them ilikuwa hiyo ni kazi ya Wajaluo na Waluya.
Na Waluya.
Acting ilikuwa wachie hiyo entertainment, wachie Waluo na Waluya.
Na Wajaluo.
Ukienda hata something like rumba, most of the rumba utapata ni Wajaluo na Waluya.
Ni Wajaluo na Waluya. Na Waluya ni walikuwa wanazisikiza sana.
Unaona, ndio ilikuwa inalimita watu wengine kuenjoy. But sasa sijui sababu maybe tulisimamia huko DRC ama ni nini ilifanyika.
No wonder rumba rumba lingala lingala muziki ilituingia kwa akili.
Yeah, ilituingia, lakini ilikuwa ni hiyo culture kuwa ukitaka kusikia marumba nini ni Wajaluo na Waluya ndio wanaenda huko sana.
Ni Waluya ni wanaenda huko hivyo sana. Na Filipeli limit watu hii sababu unakuja unapata kama hiyo kitu ya samaki na kuliwanga na Wajaluo peke yake. So unapata kuna hizi proteins zenye mtu alikuwa na lack kutoka kwa zinapatikana kwa fish in the name of because unapata hiyo ilikuwa imewekwa tu mahali na kuliwanga tu na watu fulani tu, so unaona?
Sinakwambia kwanza especially kwa sports.
So I think that way, that just by that ilikuwa na limit mtu kidogo.
Alafu naona pia Wakikuyu walikuwa na limit watu Ujaluoni. I have friends now who go to Kisumu and they get shocked. They have never seen a cleaner city than Kisumu. They have never seen watu wako organized kama Kisumu. Unajua? Hawajaiona chakula nyingi. Unajua Western kwetu mwambia watu mvua unyesha kila siku. Mapera so long usibebe kwa gunia, unaweza enda kwa mtu wewe uchune ukule.
Wewe chuna uende.
Mandizi the same. Unaona? Hizo vitu ziko nyingi.
Yeah, ziko everywhere.
Miwa, gari ya miwa ikipita unatoa miwa unakula.
Mimi naonanga huko unavuta tu lori, hakuna manasumbuana na wewe.
Unavuta tu na hakuna mtu anasumbua. So they come hiyo side yetu, they get shocked, unajua. And then hiyo ilikuwa ni kitu because of Odinga ule babake, ilikuwa za Kenyatta alitunyima maendeleo hiyo side ya Western, and then nani tena akakuja akatunyima maendeleo Moi.
Jaramogi. Oh, your side. Moi hiyo side aka freeze.
And then kama sisi watu kama sisi kupata ID ilikuwa ngumu because we are Samias.
Next to Uganda. Yeah, and you are next to Uganda.
So to Uganda, so lazima mtu aangalie unatoka wapi.
Sijui chief.
And that's why hizo ndio vitu sahii tunafanya na Wasomali. They are good Somalis, they are Somalis who are born around, lakini sasa unasumbua Msomali kupata ID because weko karibu na Somali.
Karibu na border ya.
Yeah, hata sisi hiyo ndio ilikuwa problem.
Ilikuwa problem inasumbua.
And that's why unaona Moi could not trust a person like Moody Awori because the brother is a MP Uganda.
Yes. On the other side, yeah.
So huyu aumpati is capable, lakini unataka kumpatia CS, unataka kumpatia tu vice assistant minister, yeah, because unafeel atauza Kenya tu Uganda.
Yes. Assistant minister to because una feel to the neighboring country. So una feel exposure imetusaidiaje na vitu kama hizi?
Exposure imetusaidia because sasa unaona kila mtu anakula samaki. Eh?
Hizo vitu hizo manini, hizo ma culture class.
Hizo vitu zimeisha, watu wanakula githeri. Unajua ni kama kwetu unaona ilikuwaga tuna believe huwezi kula mchele. Mchele ilikuwa ni food ya hiyo ni snack, unaona.
Hiyo ilikuwa snack hiyo.
Hata mimi nakumbuka kitu kama githeri ilikuwa ni snack. Hauwezi kula githeri for yeah, breakfast.
Actually githeri tulikuwa tunakunywanga nao breakfast.
Hata kwa nyumba ya grandmother yangu ilikuwa githeri, sasa ile anapika ndio tunakula githeri ile imewekwa na njugu ndani.
Na njugu ndani.
So mnakula mkingoja. And that's why unapata hata watu kutoka side yetu kina Rago, kina sisi, we are mostly bodybuilders.
Yes.
Because genes zetu si ati ni genes different, ni because tulikuwa tunakula some food na watu wengine walikuwa wanaambiwa usikule hii food.
Usikule hiyo food.
Just the other day tulikuwa tunaongea hapa. Imondo ya hapa. But sasa hivi nimekuja kusoma imondo ina vitu zingine zinasaidia kwa testosterone. Unaona? No wonder babako ndo alikuwa anaambiwa hiyo ni yake, unaona?
Ah, hiyo ni yake. Hiyo ni yake hiyo.
Though alikuwa greedy, baba anakula tu kifua, no, kifua ilikuwa girls, alafu baba anakula mguu na imondo.
Kuna haga hapo pia.
Ah, hiyo ni yako ya boy.
Walikuwa wanatafuta sana penye kuna nyama nyama.
Wewe unapata wako kahaga na wings.
Kahaga hapo na wings.
Alafu na miguu zile za kutembelea imefungwa na virenje.
Virenje.
Imefungwa hapo na intestines. But I see it was culture.
Yes, that's culture.
Ulikuwa unajua sasa hizi ndio hata juzi ati kuna mtu ameua bibi yake because alipata bibi amepatiwa watu hii mondo.
Ikakuwa ni shida.
Mzee akaleta noma, ikabidi wewe utaenda.
Utaenda imondo ya papa, umekula imondo ya papa.
Utaenda kwa baba wewe. Hiyo mondo ya hapa hapa.
Eh.
Wewe lazima urudi kwa meka wako. Na una feel kuna nini traditional valuables gani zinatumika saa hizi? Zile zilikuwa zinatumika kitambo na saa hizi bado zinatumika.
Unajua tradition inategemea, unaona ni kama tuseme in our place. Why these guys wanapata Waluya na Wajaluo and Kisiis ni wa strong ni because in the tradition tulikuwa nazo, you could not marry from your village. You had to go siku za matanga ndio uende ile village ingine kwa mbali.
Uko mbali huko, utafute huko.
So genes zenyu zinakuwa strong, unaona? Unaona kama sahii most of the Somalis who marry their cousins, Wahindi, genes zinakuwa weak. And even naona Wasapere kidogo kidogo, kuna wengine pia unapata mtu anapush na cousin.
Yes,
Unajua, so genes zinakuwa weak. Lakini unaona kwetu kama hizo tradition hizo zilikuwa hizo, it used to be good na bado sahii inafuatiliwa. You cannot marry the same place.
Yeah, true, true. Yeah.
Na hiyo ndio inafuatiliwa, unapata wewe ukikuwa na dem, mimi siwezi kuja kuchuni ex wako.
Yeah, true.
Unajua hiyo ilikuwa ni vile iko, si kama sahii unaona Gen Zs.
Ai, siku hizi manze, siku hizi Gen Z watambui.
Gen Z wewe unawacha dem next week
Unaachana na huu dem leo, kesho best yako amechukua, kesho kutwa best yako.
amechukua mwili yako ya mzunguke dem.
Mnataka mzunguke dem. Hey!
Na tunaona sisi ukikuwa na dem, none of my friends will ever ever touch that woman again.
Yeah.
No. So hizo traditions you're supposed to be.
That's how it's supposed to be. That's how it's supposed to be.
So hiyo tradition I think bado inafanya inasaidia. Eh? So, such traditions ndio labda zinasaidia.
Oh yeah.
Eh?
So okay, tukuje kwa food and identity. How did food define communities?
Sinakwambia Wasapere ulikuwa unajua nakula githeri.
Hao ni watu wa githeri, unajua hao ni watu wa ugali na mrenda.
Hao ni watu wa githeri. Waluya unajua watu wa ugali na mrenda. I was shocked. Wakikuyu wanakunywa mo chai kushinda Waluya, lakini sisi tulikuwa na believe sisi tulikuwa na believe ndo sisi ndio watu wa kunywa wa chai.
Manze, sisi ni watu kwanza sana sana wa Maragoli.
Wa Maragoli chai, lakini ukienda hapa Murang'a Wakikuyu wanakunywa mo chai kushinda.
By the true, how comes manze, JR? Eh? Nyinyi ndio watu wa Thika, mnakunywa hii rijani sana.
Chai sana kushinda Waluya.
Eh? And they make good tea, by the way.
Very good tea.
They make very good tea. Kuna place nimeenda hapo hivyo Ol Kalou.
Eh.
Hapo Ol Kalou manze, kuna kwa njia tu kuna kibanda fulani hapo, jamaa asubuhi chai fulani tik nimeweza kabisa. Sasa shida ile chai usikunywe na njaa, wache ipoe. Usikunywe na njaa. Juu bro, ile chai inakudanganya na hii kombe ya mabati. So ukikunywa unadhani iko fiti. Wewe wacha after 3 hours ndio ujue umechipuka mdomo. Ile chai ilikuwa moto. But ni chai moja iko fiti sana.
Yeah, sasa unaona hizo tradition ilikuwa football ilikuwa ni unaona hata hii Murang'a Seals. Unaona watu wengi wanacheza ni wagani, Wajaluo na Waluya.
Ni Wajaluo na Waluya tu, bado ndio wako hao ni wamejazana jazana huko hivyo.
Ndio iko huko eh. Yeah, because watu wa Central believe football. Kama sisi tulikuwa tunajua watu wa Sharisha Baha, wanacheza tu volleyball. Watu wa Central na volleyball. Eh, hao their tradition wacheze volleyball.
Volleyball.
Akipiga kuvu. So unaona hizo ndio vitu zilikuwa. Eh.
Na ni kwa nini unadhani chakula fulani ilikuwa tu associated na some community? Sema tu for example githeri. Mbona tukachukua tu githeri? Githeri ndio ya Wasapere. Kwa nini?
Alafu naona githeri inaitwaje? Githeri watu wengi ni Kisapere.
Githeri ni Kisapere. By the way, nimekuja pia kurealize kitu kama hiyo.
Eh. Eh.
Hata sheng sheng mingi unapatanga ni Kisapere.
Ni Kisapere hiyo imeenda Kisapere ama Nyoyo.
Sijui kwa nini.
Unaona hiyo inakuwa Kijaluo.
Nyoyo. Hiyo ni ya kwa Kijaluo.
Eh. So I think sheng sheng nyingi pia ilikuwaga na food ilikuwaga ni pale watu wametokea.
So una feel how has Kenyan eating habits changed?
Sasa naona kila mtu anakula kila kitu. Watu wanakula kila kitu. Muambiaga watu, nilikuwa best friend yangu, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa aitwa Latif. Katuko college, yeye ndiye aliniintroduce kwa food ya Somali.
Yeah. Ah, nice.
Akaniintroduce kwa camel meat, maziwa ya ngamia na akaniintroduce kula chakula ya Somali kama hii alhusra hii.
Ya ngamia.
Hii watu wanakuja hapa tao, ilikuwa bado Eastleigh.
Oh, nice.
So tulikuwa tunatoka Kenyatta tukienda Eastleigh kukula.
Kukuikula huko hivyo.
Eh, sasa ndio watu wanagundua chakula wa Somali, unajua. And you know Somali chakula ni nzuri because wana ile culture ya Italian.
Italia.
Eh, that's why unaona hao maspaghetti, manini.
Ah. Yeah.
Eh. So ilikuwa ni watu wengi wajui hizo food.
Hata unapata saizi tume interchange ile in a way that and even intermarrying imekuja imetusaidia in a way that unapata hata saizi kidheri inaweza pikwa western.
Yeah.
Ukienda hizi manini zinaitwaje hizi ukienda hizi zaitwaje hizi Ukienda hizi manyombo, hizi ma functions zinakwanga ziko held outside your community, unakuja unapata mpaka pilau.
Yeah. Mpaka pilau.
Pilau siku hizi imekuwa
No, watu kama kina JR walikuwa wajua pilau njeri.
Pilau nje.
Pilau imejaa viazi na nyama moja.
Kuijaribia kanyama kwa umbali.
Kwa bai.
Basi unacheki siku hizi at least imechange, unaona.
Ina change. Nakumbuka hata kuna time nilikuwa dem moja Mnubi, tulikuwa tunajaribu kudate hivi, bado nikataa. Tulikuwa tunasema leo tukakule,
Mnubi aliona mtazaa watoto purple.
I think aliona watu hiyo watakuwa blue black.
Aliona watoto hapa hivi ni kama nakosea hapa hivi.
Hapa
Hapa ine hapa, wacha nitafute benteke hapa.
change hapa. Tulikuwa tuna decide leo tukule Indian, unaona, Indian food na muintroduce kwa Indian food, tuna Chinese, unaona.
Yeah. Yeah,
So ukienda hata pale Chinese hapo unapata watu wanakula Chinese food. Na unaona mtu kama mimi ndio nilitokea Buru na Ongwaro, lakini budangu alikuwa mtu wa Chinese food.
yeah. Yes.
Sasa sisi tumekula Chinese food for a long time, but watu wengi hawajai experience hiyo, unajua.
Yes.
So kukula hiyo Chinese food inasaidia ukule Nigerian food.
Yeah.
Nakumbuka hata dem moja tulikuwa naye, nilimuintroduce kwa plantain. Unajua watu wengi hawajai kula plantain, au hiyo nanga tu pale kwa market.
Usiende mbali, hawa najua nani ushakula plantain wewe?
Wapi?
Wapi? Wapi ni nini?
Wapi? Watu wengi hawajui vitu kama hiyo. Na sisi ilikuwa kwa set. Kwa set ndio Nigeria alisema, hamjai kula plantain. Akatupikia plantain. From that tukakuwa addicted.
Why? Yeah.
Unaona, so hizo kukula hizo foods za watu different. Unajua, inasaidia.
Yeah.
Kama mimi jamaa wangu wa Uganda akikuja lazima nilete groundnut ile imecrushiwa so that ni make nayo ya ni groundnut soup, which is very healthy, unaona.
Ile ni imecrash yenye una make now nini sasa soup. Do you feel nini education too has played a major role in helping us now, getting these communities together, you testing different nini?
Yeah, education imesaidia
Because unapata nini education most of the time unapata tulikuwa tunasomea kama si wenye tulichopia naye, unasema tulikuwa tunachopia nini primo fulani, si ndio? Lakini tukiingia seko unapata, I don't know for what reason, secondary schools zilikuwanga outside of Nairobi zilikuwa zinafanya better compared to those that were located in the city. So unakuja unapata tulikuwa tunaenda kusomea nje. So education pia imefanya tumejua nini cultures zingine za huko nje. Kama mimi nilikuja kujua kusikiza Kibukusu because unapata pale system shule ilikuwa hizo side za Wabukusu, watu wenye wanasoma huko wengi ni Wabukusu. So unakuja unapata saa zingine kwa dorm story inapigwa ni Kibukusu. So una have kulearn Kibukusu ndio ujaribu kufit in kwa ile kwa hiyo society.
kwa hiyo society.
So na feel pia education imeplay nini a major role kutusaidia kulearn hizi makuja.
Education imeplay a major role. Mimi sikusoma nje ya Nairobi.
Sasa unajua wewe ni cool kid, mtu yangu ulisoma tu.
I'm the only son of my mother. Cannot go away from my mother.
Mtu alisoma soma around, alitesa tesa.
Mimi sikuwahi soma. Hili video na kina sister zangu ndio nilikuwa naona mabox sijui wanaenda na kamba bus sijui wapi. Sijui
Walienda kupanda kamba.
madhangu hawezi kubali. Mimi siwahi toka Nairobi.
Alisema si mte wangu atoki hapa hivi.
Yeah, not my son.
Hakuna venye anaenda.
Sikuwahi enda mbali.
For example, hii kitu inaitwa samaki hii. What does fish example teach us about societal change?
Vitu kama samaki.
Hii kitu inaitwa samaki venye umesema tu kitambo samaki iko.
Sinakwambia kama sasa ukiangalia most of the fish zinatoka Central.
By the way, hapa Naivasha pia. Kwanza zenye tuna consume mingi hapa Nairobi.
Naivasha, most of the fish inatoka Naivasha hapa, si ya Kisumu. Most of the fish inatoka hapa Central, hapa Kiambu.
Yeah.
So I think inasaidia. Hata sasa kuku naona watu wengi Wakamba wanaweka kuku zaidi kushinda Waluhya.
Kwanza ni wanafuga kuku zaidi.
Wanafuga kuku zaidi
Kwanza zenye zinauziwa mnauziwanga zote Nairobi si zinatokanga huko nje.
za Ukambani.
Huh?
Yes, naona kila nikienda kama mimi nikitaka kuku muwe na jamaa wangu hapo Machakos, tunaambia village watu watafute kuku waanze kuchinja, wanachinja, zinakuja, naweka kwa fridge.
Hey. Oh, unaenda kwa village huko chini manze.
Na tunaenda kwa village huko chini kupata kienyeji, kienyeji original.
Kienyeji moja yenye imesteady.
Hii kienyeji hapa Nairobi unajua ni kienyeji broiler. Si kienyeji kienyeji.
Sio ile, sio kienyeji kienyeji.
Kuku inafaa kuwa yellow, unajua?
Yes. Supu yake ni thick, inatoa mafuta yenyewe.
Thick. Ukiangalia pale skin ni rough. Manini zimetolewa, unaona?
Yeah.
And then ukisema hizo mambo ya traditional food, unaona kama sisi tukirudia hiyo place, Tukigrow ilikuwa mwanaume ndio anaweza chinja kuku.
Yeah.
Sisi tulikuwa tushafundishwa kwa kuchinjaga kuku. Kama mimi, hiyo ilikuwa ni duty yangu.
Yes.
So lazima ujifundishe kuchinja kuku.
Kuchinja hiyo yes.
Hii story ya watu kama kina Lulu sijui anaogopa damu, hadi nachinjiwa huko.
Inachinjiwanga huko huko.
Hiyo ilikuwa bull, kuku ilikuwa yatoka live, tunatoka nayo nini Bama. Sasa wewe umeingia namba 58. Kuku inataka kupiga kokoriko. Umeshika beak mbaya huko. Umefinya kuku beak mbaya, isileta aibu.
Umeifungia ndani ya karatasi inatoboa.
Alafu umeshika huko.
Inatoa kichwa juu ya breathing.
Umeshika huko chini. Ikipiga kokoriko kwa basi kwa ma3 ya 58, wewe utakuwa story the whole month. Lakini ilikuwa kuchinja ilikuwa mwanaume. Sister yangu hakuwa ana expect achinje kuku.
Achinje kuku ya hawajui kuchinja.
Sasa hivi unaona watoto wadogo wajui kuchinja. Tulikuwa na another good man alitufanya tukakuwa tunajua culture, alikuwa anaitwa Mr. Kirori. Buda ya jamaa wangu mmoja aitwa Richo na Anto. Yeye alikuwa chinja mbuzi, na akichinja mbuzi wa vijana wote lazima tuende pale to learn mbuzi inachinjwa hivi, how to skin, na tuko buru.
Yeah. Wakuwa hapo hivyo. Yeah.
Lakini alikuwa atupatia hizo tradition. Unajua ile kutoa ile nini kwa liver ile ndio isiharibu nini ile ya green.
Ile kitu ya green ile.
Yote alikuwa tufundisha na tuambia sasa demu anakula hii, wanaume wanakula hii, hii unachoma, ukitaka kujenga mtura hii ndio nini unatumia kuosha.
Ah, nice. Wanakula ingine.
Na alikuwa achinja wa boys wote kwa estate, yani kwa hiyo court yetu lazima tuende tuchinje pamoja.
Hizo vitu zote. Yeah.
Unajua?
Yeah, nice. So kama msee mwenye amekuwa hiyo time na baada kwa saizi ume grown that time, umefunzwa hiyo time, what do you think, which values from the past should we preserve?
Hiyo tradition ya hizo vitu kama hizo, ile ulikuwa unajua kuchinja, hiyo usimarry cousins, unajua don't push because genes zenyu zianze kuwa strong, unajua.
Yeah.
So hizo nini teaching za kitambo I think zinafaa kuendelea.
Na ni gani unafeel tunafaa tuziachilie, tuzitupilie mbali, tusijaribu kusikiza vitu kama
Hiyo ya kusema Wasapere peke yake ndio wanakula githeri, hizo vitu tunafaa kuachilia kabisa. Alafu Waluhya, history ya kujenga nyumba nyumbani na kujenga nyumba tao, hiyo ni quest do. Yeah.
Tuchoose mahali moja tuje.
Tuchoose pale pale pamoja. Hauwezi jenga nyumba ya 20 million ushago, na hapa pia unataka kujenga nyumba ya 70 million Karen, na ile ushago ishigi.
Yeah. Uishengi huko.
Ni caretaker ndo anaenjoy. Alafu kuzikana watu wazikwe pale wanataka.
Yeah.
Hii story ya kupelekwa tu ushago, unaona kama mimi ni Born City na nimeambia mabeste wangu, nikipelekwa ushago lazima nipeleke na ndege ndio nikuwe confused. Because hapa kwa barabara, sitapita Naivasha.
Utawasumbua. Umesema utawasumbua.
Sitapita Naivasha. Ni mtatoa mnichape, gari zitakwama. Siwezi pita, hata mgeuze, siwezi pita Naivasha.
Okay.
Afadhali muni confuse na helicopter niende juu.
Iende kuconfuse huko kwa hewa.
Ni confuse kwa hewa alafu ni land, unaona?
Uland Kisumu tukuze.
Yeah, because millionaires wa Murang'a wanazikwa hapa Lang'ata. Millionaires. Sisi sijui ni nini ati mtu hata mdogo lazima ndio ushago watu wakule.
Mtu ya mdogo lazima aende umbilical cord lazima izikwe kwao.
And then hiyo tradition ya kukula kwa matanga izikwe, alafu hiyo tradition ya kula kwa matanga. Unajua siku ya nini, siku ya COVID ilifanya vizuri sana. Because mu believe nini saa ya kuzikana ni only the family should be around the burial place. Unajua siku ya COVID ilifanya at least sasa siku hizi Waluhya na nini wamechange.
Wamechange.
Wameona kumbe si lazima mkue pale. Sasa unapata watu wamejazana pale kwa burial site. Wengi wengine ni ma strangers.
Yeah.
Unajua haifai hivyo. Inafaa after church wachia family iende peke yake izike murudi.
I5, yeah, true. Iende izike, nyi wengine mrudi.
Na hiyo story ya kula kwa matanga pia hii iishe.
Iishe, ishe.
Kwetu watu wako kule, watu Waluhya wanafunga tu jikoni. Ati matanga kwa kina nani jikoni inafungwa. Breakfast wanaanzia kwenyu. Lunch wako hapo wamekuja, jioni tena amepitia.
Okay, do you think restoring certain values could help reduce school unrest?
Values kama gani?
Kama discipline, unaona vitu kama hizo, hizo vitu zilikuwa za nini?
Discipline lazima. Ndio nakwambia discipline, and then parents waachie wapatie teachers responsibility na time.
Yeah.
Usikuje tena unaanza kutukana mwalimu ati mwalimu mbona umeguza mtoto wangu, yet yeye ndiye anafaa kudiscipline mtoto wako, unajua?
Yeah. Yes, yeah, true.
Me I think the teachers will still, kwa sahi walimu wajali.
Yeah.
Yeye anaenda kwa blackboard, amelipwa, anafanyia kitu, anaenda mtoi akwe mrui, avute bangi, yeah.
Ye bora amelipwa. Ataka ajisikie afanye kile anataka, yeye ajali.
Because kuna jamaa moja ananiambia, niliona pale kwa hii mtandao watu wakidiscuss, ati teacher ameshika sijui mtoi sijui na drugs. Teacher ndiye alishikwa.
Mtu yeye aligeuza story na babake.
How?
Imagine. Mtu yeye aligeuza story na babake. Kwa hii mtandao tu watu wakidiscuss. Picha aliona yeye ni mzuri sana. Mpaka sasa hii sasa hawajali.
Yeah. Wababa, this is my final takeaways. Number one, society changes and parenting must evolve with it. Number two, not every old method was good and not every modern method is better. Number three, respect, accountability, and community remain timeless values. Number four, solving school strikes requires cooperation between parents, schools, and society. As we conclude this special Wababaz series, perhaps the question isn't whether yesterday's children were better than today's. The real question is whether we are equipping today's children with the values, resilience, and responsibility needed to navigate a rapidly changing world. The school strikes we see today may be symptoms of a much bigger conversation about parenting, discipline, culture, and the kind of society we are building for the future. Until next time, this has been the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa, I've not been alone. I've been Benteke alongside my ugly version.
Ainea Bolingo.
Please give this particular video a thumbs up. To our new subscribers, please continue subscribing.
Oh, nimesahau. Ainea Bolingo Champions.
I wish hiyo ukate hiyo. Hiyo part ya mwisho kata kabisa.
Mwenye video haiwezi kata ni wa hiyo team.
To our subscribers. To our subscribers, manze, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Because it's because of you that this particular channel is where it is today. So continue subscribing, give this particular video a thumbs up. Until next time, I've been your host, Benteke, alongside Bolingo the Champion.
Yeah, champions, champions.
See you next time. Bye-bye.